Nasema mtaji wa maskini ni afya yake, na wala sio nguvu za maskini ni ugonjwa.
Hakika.
Nguvu za maskini na mtaji wa maskini, ukiwa na afya bora utakuwa tajiri tu.
Mm. Hakika.
Kwa hiyo maskini utaondoka kama afya yako itakuwa sawa sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi naitwa Mtabibu Haji Hussein Mpapai, ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Malinyi Mahenge, lakini leo naongea niko ndani ya mkoa wa Njombe, tukielezea shida zetu, magonjwa yetu yanayotusumbua kwa kipindi kirefu.
Mhm.
Tunasema tuna magonjwa sugu na magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo magonjwa sugu ni yale yaliyoshindikana kupona kwa kutumia dawa zilizopita kwa mgonjwa aliyetumia na zimeshindwa kuondoa matatizo yake au magonjwa yake. Basi anapokuja sasa kwa Mtabibu Mpapai na akapata Super Power Medicine na dawa yetu Kamkamule, mimi naamini nguvu ya Mwenyezi Mungu itatumika, magonjwa yataondoka yale sugu na yale nyemelezi.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo nina hakika kwa 90% watu wana mafanikio makubwa kama watachukua hizo dawa na kuzitumia watapata.
Naam.
Naam.
Haya, kwa kifupi ni huduma ambazo anazitoa Dr. Haji Hussein. Wengine wamekuwa wakijiuliza kwamba changamoto ya kizazi hiki ipo kwenye tiba lishe, yaani watu wanahitaji lishe au wanahitaji kutumia hizi tiba za asili au dawa za asili ili kuweza kupata marobaini wa changamoto zao. Karibu sana uweze kulielezea hili kwa upande wako.
Na ndio maana wenzetu wataalamu hao wanasayansi wakubwa walipogundua mbu anayesababisha malaria, wakatafuta dawa yake ya kuua vile virusi vinavyotokana na yule mbu anayeleta malaria katika mwili wa binadamu. Na mimi naona kwamba idadi kubwa leo watu wanaenda kwenye huduma za lishe zaidi, wakiamini kwamba wanakwenda kwenye tiba, kumbe wanaenda kuchukua virutubisho na wanaishi kwa kutumia virutubisho ndani ya miezi miwili, mitatu, sita mpaka mwaka. Lakini yeye bila kujua kwamba mimi nalishwa na lishe tu basi, sio kwamba napata tiba.
Mm.
Kwa mapungufu nilionayo mimi Mpapai, huwa nawaambia watu wengi sana, kama hujagundua mifumo hii ya tiba asili, tiba mbadala ilivyokaa, ni heri watu wote waende kwanza hospitali.
Mm.
Hiyo ndo tabia yangu nilionayo. Inawezekana tabia mbaya kwa sababu wengine hawapendi mimi niseme hivi, lakini mimi nawashauri watu kwa kusaidiana kuokoana maisha, kwamba kama umeona mwili wako una changamoto, una mabadiliko ya kutokuwa vizuri kwenye mwili wako, watu waanze kwenda hospitali kabla hawajaenda kwenye huduma za tiba asili, kwa sababu huko kwenye tiba asili kuna mchanganyiko au kuna makundi mawili, kuna tiba lishe, kuna tiba dawa ambayo inaenda kwenda kusaidia we mgonjwa kuua wale wadudu ambao wanashambulia mwili wako. Sasa wangapi wanajua huku kuna tiba lishe? Wangapi wanajua huku kuna tiba asili ambayo inaenda kuua virusi ambavyo viko ndani ya miili yetu? Si wengi wanajua, ni wachache sana wanajua. Kwa hiyo mimi kama mtabibu Haji Hussein Mpapai, kwa nia njema kabisa, tusifanye biashara katika magonjwa ya watu wetu au ndugu zetu.
Mhm.
Tusifanye biashara, tuwe wa kweli kwamba mimi Mpapai mimi natibu, mimi nina dawa ya kutibu magonjwa ambayo binadamu anayo, na mwingine aseme mimi ninalishe kwenye ofisi yangu, huduma nazotoa mimi ni tiba ambazo zinazoleta au zinazopelekea lishe ndani ya binadamu, ili yule mgonjwa aone kwamba napata matibabu na wakati huo huo napata virutubisho.
Mm. Mm.
Sasa utakuwa umemuokoa sana huyo mgonjwa kwamba atapata uzima, lakini wakati huo huo unamuongezea protini kwenye mwili wake. Na wakati mwingine binadamu au mgonjwa anaweza akajiongezea mwenyewe protini akiwa nyumbani kwake tu kwa kula mboga mboga za majani, akala hizi samaki za mchemsho, labda na maharage, kunde, mbaazi.
Mm.
Mboga hizi za majani ziko aina nyingi. Kuna majani ya kunde, kuna matembele, kuna mchicha, kuna kisamvu. Kuna watani zangu wa wana majani ya maharage wanapika inakuwa mboga na yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuwe wazi kusema kwamba wewe tatizo lako hili, mimi naona wewe umepungukiwa na virutubisho ndani ya mwili, unapaswa utumie Virutubisho. Lakini huyu ambaye anaonekana kabisa huyu ana matatizo ya kutibiwa, basi apate dawa ambayo ya kumtibu. Na hatutakuwa na watu ambao wana magonjwa sugu kama tunavyokuwa nao leo. Idadi kubwa ya watu wenye magonjwa sugu ni kubwa mno.
Naam.
Ni kwa sababu wanaanza tiba isiyokuwa sahihi, wanaanza kwenye lishe alafu wanatafuta dawa. Tayari mtu ameshaumia muda mrefu sana.